This is BMTV online channel.
Tuliingia mchezoni vizuri. Jinsi tulikuwa tunapangilia, kabumbu inatembea vizuri, tukapata opportunities karibuni tatu, nne, tano za kufunga magoli, lakini hatukuzimalizia. Tukafunga goli moja. Lakini hata kwa kipindi cha kwanza nilikuwa sipendi gisi tulikuwa hatuziwi vizuri. Walikuwa wanafika kwenye final third ya kwetu kiurahisi, crosses zinakuja kiurahisi. Kipindi cha pili kimenionyesha vile venye nilikuwa niko na waza. Kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu zaidi. Lakini tunashukuru tulipata pointi tatu. Tunajua kama pointi zetu haziko rahisi hata kidogo. Yangine tutafanyizia kazi, tuna wakati. Na kitu cha mwisho, leo ilikuwa ni siku ya nane. Siku ya nane tucheza mechi tatu na wachezaji naweza sema kama wale wale. Sasa kuna saa moya moya naweza ku understand fatigue ya kwao. Lakini kitu kikubwa tuko kileleni, tumepata pointi tatu, yangine tutafanyizia kazi.
Mwalimu, unadhani
Hapana, naweza sema kama ni pako neno yenye nilisema, mbele Fei Toto atoke alikuwa ishafanya kosa sita, kosa sita. Sasa kwa hizo kosa sita angekuwa shapata hata yellow card. Pako kitu cha nimesema, timu kubwa inapaswa kuwa na deep bench. Kama una deep bench inakuwa vigumu sana.
unazungumziaje kiwango cha Abdallah Shaibu Ninja?
Alicheza gisa ameweza. Siwezi mimi sikuwagi na laumu mchezaji. Naona kama sisi kitimu tunge manage more vizuri game afu tusipate ile mashakashaka ya wachezaji.
Kelele zimekuwa nyingi sana kuhusu magoli.
Mtu anakaa kileleni, anakuwa na kelele, afu mwenye iko fasi ya aina atafanya nini? Tuna pointi tatu leo. Unadhani JKT Tanzania ni timu ya kufunga ovyo ovyo? Hakuna timu yenye inafunga ovyo ovyo hapo. Tokea siku Gwambina tuligawa na Gwambina. Hakuna timu ishakafunga Gwambina mpaka leo. Tokea ile siku. Mechi haiwezi kuwa rahisi. Umeona energy wachezaji wamepoteza mechi ya Azam. Tension, pressure yenye ilikuwa pale. Lakini hiyo yote tunapaswa kuimanage. Pako siku tutacheza vibaya, lakini timu kubwa unaioneaga hata wakati nacheza vibaya inafunga. Hiyo ni kweli inakuwa issue kubwa. Na sana sana leo kipindi cha kwanza palipatikana naweza sema kama clear chances kama tatu hivyo za kufunga magoli, lakini hazimaliziwi. Nikizani tutakaa tunatulia, akili yetu natulia, tufanye assessment, tuangalie kweli kama au wachezaji wanafaa, wala kuna mbinu zingine inabidi wapewe, wala kuna possibility ya kutafuta wengine wachezaji wenye wanaweza ku make difference. Juu mimi na believe sana sana kama pako machi mbili tatu zenye ziko nyuma ni mechi zenye tungemaliza urahisi mapema sana. Mechi ya Azam tungefunga goli na inapita moya. Leo tungemaliza mchezo mapema sana, lakini jinsi mchezo unaenda inabaki ile goli moja na pressure inaongezeka na mwenye mnacheza naye anapata confidence, afu na weye inakuwa shakashaka. Sasa unakuwa una miss hata vile vitu vidogo vidogo vyenye kawaida unafanya vizuri. Hiyo kabisa tushaona kama leo kabisa naitika Inakuwa issue kabisa kwetu.
Mwalimu.
Kaseke anatupatia option, ni mchezaji mwenye anajua kushimama katikati ya watu na ni mchezaji mwenye anachukua fasi sahihi muda sahihi, na ni mchezaji mwenye tulikuwa tunakosa sana masiku za mwisho, ule mchezaji mwenye anatokea nyuma anakuja kwa box wakati watu hawamtegemei. Juu wakati watu wanakimbia kwenye box pako wa striker pale, kila mtu anaangalia wa striker, lakini yule mtu mwenye anatokea nyuma anakuja kuingia box dakika ya mwisho, ule ndio mtu mwenye tulikuwa tunakosa na yeye, na tunaona kama Kaseke anavifanya vizuri. Asante sana.
This is BMTV online channel.